Kibaya ni kugombana kwa sababu ya hizo tofauti. Haya ni mambo matatu amehusia kwamba tukitoka hapa turudi nyumbani tukapitie kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatoa mifano, unaona huko Palestina dhiki inayowakuta ni kwa sababu tu ya kule kutofautiana. Lao tungelikuwa kitu kimoja, Waislamu wanaozunguka Palestina wangelikuwa kitu kimoja, haingewezekana wa Palestina kupata shida ile. Siku moja, mmoja ya viongozi wa Mashariki ya Kati, alikuwa kiongozi wa nchi ya Irani, jina limenitoka. Kwa kiongozi wa nchi ya Irani alisema hivi: Waislamu wanaozunguka Israeli hawana sababu ya kutafuta silaha ya aina yoyote kupigana na Israeli. Wanachotakiwa wakiamka asubuhi kunywa chai, wakimaliza kunywa chai kila mmoja aoshe kikombe chake yeye mwenyewe, alafu yale maji aliyoosha kikombe ayamwage kuelekea Israeli, itachukuliwa na mafuriko Israeli. Una sababu ya kununua silaha? Kunywa chai. Ukimaliza kunywa chai, osha kikombe, kile kikombe chako maji yamwagie kuelekea Israeli. Kwa idadi ya Waislamu wanaozunguka Israeli itaghariki kwa mafuriko ya maji ya kuoshea kikombe cha chai. Wala una sababu ya gharama ya kununua ndege wala bomu. Maneno ya kiongozi huyu alikuwa anaashiria Waislamu hawa kama wangeshikamana wakawa kitu kimoja, hawakuhitaji nguvu ya aina yoyote na msaada kutoka mahali popote, wangemshinda adui yao kwa urahisi kabisa. Akatoa mfano, ukisha kunywa chai asubuhi usimwambie mkeo osha hichi kikombe, osha mwenyewe, alafu yale maji yaelekeze kule Israeli. Mkifanya asubuhi hivyo watu wote, mpaka kufika saa 4 asubuhi Israeli imechukuliwa na mafuriko. Hakuna mvua wala hakuna kisima kilichokatika au kilichobomba lililokatika. Watu walikuwa wamekunywa chai kisha wakamwaga maji tu, kuonyesha watu wakiungana na kuwa kitu kimoja kuna tija kubwa sana. Hilo lilikuwa ni mfano wa kule. Mfano huo upeleke mahali popote. Waislamu wa Tanzania kama watakuwa kitu kimoja, basi hakuna yoyote anayeweza kuwadhuru, hakuna yoyote anayeweza kuwashinda, hakuna yeyote anayeweza kufanya lile ambalo lipo kinyume na Uislamu. Mfano hai wa hilo, ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ninyi wote ni mashahidi. Ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, Tanzania yote huwa imepoa, imekuwa baridi, imekuwa nzuri, mpaka wasiokuwa Waislamu wanasema, unajua huu ni mwezi wa toba, tufanye mambo yetu, tusubiri Ramadhani iishe. Mimi katika kikao kimoja na wasiokuwa Waislamu nimewasikia hasa wakisema, bwana, sherehe zetu za sikukuu za Pasaka au Krismasi zikigongana na mwezi wa Ramadhani huwa hazina raha tena. Hazina raha kabisa, hazifani kabisa. Kama vile Waislamu na wenyewe Krismasi ikifika huwa wanasherehekea. Sasa wanasema hata mpambe vipi, hata mjiandae vipi, sherehe zile huwa hazinogi. Huwa tunaona bora tufunge na sisi tu. Ni kuonyesha Waislamu wanapokuwa kitu kimoja. Kinachowaunganisha kitu kimoja siku hizo nini? Waislamu wote huwa wamo katika saumu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno matatu yaliyotoka na ujumbe wa Ijumaa, naomba tusiyasahau, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tusisozane, nguvu zetu zitapotea na umoja wetu utaondoka, itakuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini likitokea tatizo, tuwe na subira, tuvumiliane, tuondoe matatizo yetu kwa njia nzuri na busara. Matatizo yasinifanye mimi na wewe tukagombana. Wala hizi tofauti zetu za kimajina kazitaja kwa mfano Kadiria, Shadhulia, Nakshabandia.
Askaria, Alwahabia, Asalafia. Hizi bana zisitugombanishe, zibaki anwani tu zinazokufanya wewe unatambulika kwa urahisi kwa jina hilo, kama tunavyotambulika kwa majina yetu na makabila yetu ya namna mbalimbali, lakini tubaki kuwa kitu kimoja. Yote haya tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote jambo lililo nje ya uwezo wako mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusome zile sura zetu tulizozoea, kisha tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, atufanye tuwe kitu kimoja, tusigawanyike, atujalie kuwa na subira kwa mitihani yanayotupa na mengi yanayojiri katika maisha yetu ya kila siku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was sayf falyabudu rabb hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran. Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda min alqawli wal fi'li wal 'amali wa niyya. Allahumma rabbana waffiqna lima tuhibbu wa tarda min alqawli wal fi'li wal 'amali wa niyya. Allahumma rabbana la tada' lana dhanban illa ghafarta, wa la hamman illa farajta, wa la 'ayban illa satarta, wa la daynan illa qadayta, wa la 'asiran illa yassarta, wa la dalan illa ihtadayta, wa la shaban illa aslahta, wa la mayitan illa rahimta, ولا حاجة من حوائج الدنيا التي لك رضا ولنا فيها صلاها إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا يا ربنا إنك أنت الغفور الرحيم، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد وآله.
Faqtuluhu, faqtuluhu. Sijamuona.
Karibu.
Wacha wasiwasi bwana we.
Allahumma salli ala Muhammad.
Una wasiwasi mkababa.
Kabadili fi kamalihi. Mwalimu, inshallah, asante.
Ujumbe wako imeanza upya.
Inshallah, inshallah.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi
Ashiqun
برؤية حبيبه. اللهم صل على Muhammad wa
Ongea naye atakwambia hela.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Kamithlihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. أنبيائه. اللهم صل على Muhammad وآله. لم يكن به. اللهم صل على Muhammad وآله. لم يكن به. اللهم
صل على Muhammad
وآله.